Wa uchaguzi. Tukifanya kwa kujaribu, unagusa hivi, unagusa hivi, hatutafika popote. Kwa mimi nawaombeni tujiandae. Tujiandae. Kuna la ziada? Nafikiri hakuna la ziada. Turuhusuni tukapange.
Msuya alisema sisi ni violent. We are not violent.
I see, I see, I see.
It's very important to put it clear.
Nafikiri linahitaji kuzungumzwa hilo. Kuna angalia historia ya nchi hii ya hizi chaguzi tatu zilizopita, ya hizi chaguzi kuanzia, in fact kuanzia 2019. Nani ndio wameuawa? Nani ndio wamepotezwa? Nani ndio wamefunguliwa kesi za uongo? Hatujapatikana hatia kwa kesi hata hii. Hata hii. Sisi wenye vurugu, mahakama hazijatupata hatia hata kesi hii. Na watu wetu wameuawa. Wameuawa kinyama kabisa. Unanifahamu? Kwa hiyo unaposema kwamba sisi ni watu wa fujo, sisi ambao tumeumizwa namna hii, nisemeje, ututendei haki. Pengine inabidi uangalie facts zako sawa sawa. Arudie, lakini aangalie tu, aangalie vyanzo vyake vya habari, vyanzo vyake sawa sawa. Sisi tunapigania demokrasia. Demokrasia huwa inapiganiwa. Inapiganiwa kwa njia za kidemokrasia. Kuna njia zisizokuwa za kidemokrasia, watu wanachukua silaha. Ukiangalia katiba yetu na sheria ya vyama vya siasa inasema chama ambacho hakiamini katika mapambano ya silaha, chama kisichoamini armed struggle, hicho ndio hakitakiwi nchi hii. Hicho chama kinachosema sisi tutachukua silaha tupindue serikali, hicho sio chama halali nchi hii. Chama kinachosema tutaandamana nchi nzima, hiki ni kifungu cha ngapi cha sheria ya vyama vya siasa kaka? Kuna kifungu kwenye, ni kifungu cha 11, 11, 11 pale. Haki za vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara na maandamano. Na nini? Hatuendi kufanya maandamano kusherehekea. Tunaenda kufanya maandamano kwa sababu tuna hasira. Maandamano yanafanywa na watu wenye machukizo na yanaruhusiwa na nini? Na sheria. Kwa hiyo kaka, samahani sana. Hiyo violent politics ni violent, ni politics za sisi na majeshi yao na usalama wa taifa wao na rais wao. Anaimba mageuzi, anaimba maridhiano, reform. Sasa kuna 4R sijui. Anaimba 4R kwa ulimi huu, ulimi wa pili unaimba vita. Anazungumza kwa ndimi mbili kama nyoka. Sisi hatuzungumzi na ndimi mbili kama nyoka. Sisi sio violent.